Nia moja, taifa moja.
Mimi kwa majina naitwa Chiduo Msale, mkazi wa kijiji hiki cha Dumila. Ni mzazi pia. Kwa maana hiyo, kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo, hususan ni ujenzi wa madarasa. Shule yetu hii ya Dumila, shule ya msingi Dumila, kwa sasa hivi ina wanafunzi wengi sana. Nafikiri ni imejaa, naweza kusema hata na zaidi, maana kuna wanafunzi zaidi ya 2000 na vyumba tulivyo navyo ni vichache. Maana yake wengine wanajazana, hata nafasi ya mwalimu kuweza kuwapitia na kukagua kazi za watoto akafika kule nyuma hawezi. Kwa maana hiyo tumehamasika kupitia mwenyekiti wetu wa serikali ya kijiji Mr. Muyoba kwenye mkutano mkuu akaleta agenda kwamba tunahitajika tujenge vyumba vingine vya madarasa ili kukidhi haja ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo tukakubaliana kwenye mkutano mkuu, tukakubaliana kujenga vyumba vitatu, na siku ya leo ndio siku tuliyoipanga kwa ajili ya kuanza shughuli ya uchimbaji wa msingi. Kama unavyoona nyuma yangu hapo watu wanachimba msingi, wengine wanasogeza tofali. Kwa hiyo kama wananchi, wanajamii wenye uchungu na elimu, tukijua kabisa kwamba watoto wetu wanakosa kupata elimu sahihi kwa ajili ya ujazano kwenye vyumba. Kwa hiyo tumeamua kujitoa, tunafanya hiyo kazi kwa kujitoa, kwa kupenda.
Kwa majina naitwa Zuena Asmani Idi, mkazi wa kijiji cha Dumila, kitongoji cha Njia Panda, mfanya biashara mamalishe. Tumekuja katika maeneo haya ya shule kuja kujitolea nguvu kazi kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa ili watoto wasipate kusumbuka. Na tunachokiomba kwa serikali, serikali za vijiji, za mitaa na serikali kuu itusapoti kwa jambo hili kwa kumalizia majengo yetu kama wanavyotusapoti kwa miaka inayopita, maana tunasikia mkianzisha vyumba serikali inamalizia. Hivyo basi tunaomba mjitahidi kutusaidia ili tupunguze hadha ya watoto hapa shuleni, maana watoto ni wengi, vyumba ni vichache. Kwa hiyo mtakapotusaidia basi tunajua watoto wetu watapata kusoma vizuri.
Naitwa Mohamed Hamisi Kifutu, ni mzazi wa shule, mtoto wa shule hii ya Dumila Njia Panda. Tuko hapa, lengo kubwa ni kujenga madarasa. Kama unavyoona hapo nyuma, tulikuwa na mkutano wa hadhara juzi, mwenyekiti wa kijiji ameitisha mkutano wa hadhara kwa niaba ya wananchi, aliomba nini cha kufanya, tukakubaliana kwamba tuanze kujenga madarasa, na wananchi tumefika, unavyoona tuanze kujenga madarasa kutekeleza amri ya serikali ya kijiji, lakini pia kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Mimi kama mzazi nina uchungu kwa sababu tuna vijana wengi sana shuleni kwetu. Kwa mujibu wa takwimu ya mwisho, shule yetu ina wanafunzi 2802. Bado tuko nyuma sana kimaendeleo kimadarasa. Ndio maana tumeamua kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais na serikali yako pia awe na amani. Wananchi tupo. Tunaunga mkono juhudi zako, tunajua mama unavyohangaika.
Naitwa Musa Muyoba, mwenyekiti wa kijiji cha Dumila. Kwa hiyo kutokana na uhaba wa madarasa tuliokuwa nao katika shule yetu ya msingi Dumila, tuliona kuna umuhimu wa kuhamasisha wakazi wetu wa kijiji cha Dumila katika kufanikisha kujenga madarasa. Hivyo tuliitisha mkutano na wananchi wakakubali tuendelee na ujenzi huu wa madarasa kwa ajili ya kuondoa changamoto tulizokuwa nazo kwa watoto wetu. Hivyo leo tuko hapa na wananchi wamekuja, tunaendelea na uchimbaji wa msingi wa madarasa matatu.
Ambayo yatagharimu takribani shilingi milioni 20. Na hapo awali tulikuwa na michango ya 8,000 kwa kila mkazi, lakini tukachangisha kiasi cha fedha ambacho tumeweza sasa, tumefyatua matofali na kimetuwezesha kuanzisha hii shughuli. Kwa hiyo wananchi tumekubaliana nao, wamekubali, wameanza ujenzi huu ili tuweze kuitatua hiyo changamoto. Na niwashukuru tu wananchi leo waliojitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanikisha hili zoezi, na niwaombe wale ambao hawakufika leo, hii kazi ni ya kwetu, shule ni ya kwetu. Siku ambayo tutatangaza ni siku ya kujitolea, kazi inaendelea, wajitokeze kwa wingi ili tuweze kufanikisha hili zoezi. Na tunaamini kwa sababu tuna watu walioko nyuma ambao wanaweza kutusaidia. Tuna mheshimiwa diwani, tuna mheshimiwa mbunge, mbunge wetu msomi kabisa Profesa Kabudi, lakini serikali kuu kwa ujumla, tuna mkurugenzi wa maendeleo. Lakini tunaomba sana serikali itusaidie pale tutakapoishia katika kulifanikisha jambo hili ili watoto wetu waweze sasa kusoma katika mazingira mazuri. Tunafahamu kuna miradi ya BOOST, tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunafahamu kazi anayofanya ni kubwa kutafuta miradi na kutatua changamoto za watoto wetu. Tunamuomba sana Mheshimiwa, mradi wa BOOST na awamu ijayo na sisi utuone katika shule yetu ili watoto wetu waondokane na hiyo changamoto ya mrundikano.